Msikilizaji, karibu sana katika ujasiriamali wa kutengeneza sabuni za miche. Msikilizaji, kumbuka chaneli hii imekuwa ni chaneli muhimu sana kwako wewe, hata kwetu sisi kama LODNESS Enterprises, kwa sababu inatuletea fursa mbalimbali za kijasiriamali, lakini pia nimekuwa nikiupload makala mbalimbali ambazo zina uwezo wa kukuletea wewe bunifu mbalimbali za kuweza kuendesha maisha yako. Mimi naitwa Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Lakini pia msikilizaji, baada ya kutengeneza sabuni za miche, nafikiri video ya jana niliposti na nikaonyesha hatua za kutengeneza sabuni hizi za mche. Sasa siku ya leo msikilizaji, tumezikata. Baada ya kuzikata, lakini pia kuna video ambayo nilionyesha namna ya ukataji. Baada ya kuzikata sabuni zako, utapaswa uzipige muhuri au uzipige nembo yako ile. Vile ambavyo natamani labda jina lako. Mfano mimi nilizako nimeandika Almasi. Kwa hiyo ni sabuni za Almasi, ukipiga chapa yako namna hiyo, basi unapeleka sokoni vizuri kabisa bila changamoto yoyote. Na sokoni inakuwa ni brand kwamba watu wanatambua hii sabuni ni ya mtu fulani. Ndio maana hizi sabuni msikilizaji, ukiangalia ni kama vile bado laini, kwa sababu tumekata muda huu huu na tukasema tuzipige chapa wakati huu baada tu ya kumaliza kukata. Lakini msikilizaji, kwa wewe ambao unatamani kujifunza sabuni hizi, nimekuandalia kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira ambacho unaweza ukakipata katika mifumo miwili, katika soft copy, lakini pia kuna hard copy ambacho nitakutumia kwa njia ya basi. Soft utapata kwa njia ya simu, lakini hard copy utapata kwa njia ya basi popote ulipo mikoani, kitakufikia vizuri kabisa msikilizaji. Lakini pia kwa wewe ambao unatamani kuingia katika madarasa yetu, na darasa ambalo kwa sasa hivi tulikuwa tuna ofa kwa wale ambao watafanikiwa kuingia katika darasa msimu huu, watakutana na ofa hii na wataanza kujifunza chini ya Mwalimu Almasi, na watakuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa zao. Tawaunganisha na malighafi ambazo zinapatikana katika maeneo yao rafiki, lakini baada ya hapo pia wataanza kuzalisha bidhaa zao wenyewe. Lakini msikilizaji, utakapopata fursa ya kuingia katika madarasa yetu, utapata vipimo sahihi, mafuta sahihi ambayo unaweza kuyatumia katika uzalishaji wa sabuni ya miche au sabuni za magadi. Lakini pia utafundishwa namna ya kuandaa caustic soda kuwa caustic solution, utafundishwa namna ya kutumia hydrometer katika caustic solution, utafundishwa namna ya kubadili mafuta kama unatumia mafuta mawese kuyabadili katika ile rangi ya njano au karoti kuwa katika rangi nyeupe ili yafae katika matumizi. Utafundishwa ratio maalum ambazo zinatumika, yani uwiano ambao unatumika kati ya caustic solution, uwiano ambao unatumika katika mafuta, uwiano ambao unatumika katika caustic soda kuwa caustic solution, lakini pia uwiano ambao unapatikana katika glycerin, uwiano ambao unatumika kwa upande wa perfume, na uwiano wa malighafi zote au ingredients zote wakati wa uzalishaji. Kwa hiyo lazima vipimo uvitambue msikilizaji. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Kwa wewe ambao unatamani kuanzisha kiwanda chako, unaweza ukatumia fursa hii ya kujifunza. Baada ya kujifunza na kujua na ukajiona kwamba uwezo wako sasa umeshakuwa mzuri wa kuweza kutengeneza kitu na kikaleta tija katika jamii, baada ya hapo sasa unaenda kufanya kitu kwa ukubwa zaidi. Lakini haya yote msikilizaji yanapatikana kwetu kama LODNESS Enterprises. Tumeandaa programu mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia na kuwawezesha wajasiriamali mbalimbali ambao wanatamani kupiga hatua katika ujasiriamali. Kwa hiyo unaweza ukaangalia msikilizaji, wepesi wako ni upi, nakala ya kitabu au kuingia darasani moja kwa moja. Lakini vyema zaidi kwa ajili ya ushauri unaweza ukawasiliana na Mwalimu Almasi kupitia namba za simu 0783500971. Namba hizi msikilizaji zitumike kwa upande wa WhatsApp tu. Kwa nikukaribishe na kukualika. Sabuni hizi msikilizaji ni kama zile sabuni, ni kama sabuni za white wash, lakini hizi zimetengenezwa kwa mikono kabisa na tumetengeneza wenyewe, na nilikuwa na mwanafunzi huyu hapa ambaye anapiga muhuri hapa, alikuwa anamuelekeza baada ya kuweza kutengeneza. Kwa hiyo kazi alifanya mwenyewe na mpaka hapo tayari ameshaweza kuzalisha sabuni zako mwenyewe. Si lazima msikilizaji uwe karibu kiasi kwamba una uwezo wa kumfikia mwalimu, lakini popote pale ulipo una uwezo wa kupata elimu hii na ikakusaidia, na utapata miongozo mizuri ambayo itakusaidia. Kwa hiyo karibu sana katika chaneli hii. Lakini kama unapenda ujasiriamali siku zote na unapenda kuwa mwanafamilia wetu wa kuweza kupata video zetu kila tunapo upload, karibu subscribe, utabonyeza alama ya kengele pia ili uwe wa kwanza kupata makala hizi za ujasiriamali. Karibuni sana kwenye ujasiriamali. Ujasiriamali ni zaidi ya ajira kama ukiufanya katika ukubwa zaidi.